Wa Tanzania Safari Channel. Karibu katika vidokezo vya utalii. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Leo tutaangazia kuhusu historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Na je, umeshawahi kusikia kuhusu vita ya Majimaji? Basi usiwe na shaka, leo hii nitakupasha habari kuhusu vita hivi.
Tanzania inawakumbuka mashujaa wa vita ya Majimaji dhidi ya ukoloni wa Kijerumani kati ya Julai 1905 hadi Julai 1907, wakati taifa hili lilipokuwa likijulikana kama Tanganyika. Chimbuko la vita hiyo ni kijiji cha Nandete, mkoa wa Lindi, na viliongozwa na Kinjekitile Ngw'ale aliwaaminisha wenzake kuwa maji yanaweza kuzuia risasi. Mashujaa zaidi ya 250,000 mpaka 300,000 walipoteza maisha. Tafiti mbalimbali za makabila nchini zinaonyesha kuwa chanzo cha vita ya Majimaji ilikuwa ni maonezi ambayo utawala wa kikoloni wa Kijerumani ulionyesha kwa Watanganyika. Masimulizi yanasema kuwa asili ya jina la vita hii kuitwa Majimaji yanahusishwa na usemi wa Masemase ambayo wengi tumekuwa tukiamini kuwa vita ya Majimaji vilikuwa vinamaanisha risasi kugeuka kuwa maji. Ukweli ni kwamba kiongozi wa vita hiyo alitumia mbinu ya kuunganisha Watanganyika na kuleta umoja ili kupambana na mtawala dhalimu wa kikoloni wa Kijerumani. Huwezi kuzungumzia vita ya Majimaji bila kumtaja shujaa wa vita hiyo au mwanzilishi wa vita hiyo, Kinjekitile Ngw'ale, aliyotokea Ngarambe, Rufiji. Inasemekana makabila zaidi ya 20 yalishiriki vita hiyo. Makabila hayo ni kama vile Wamatumbi, Wangindo, Wangoni, Wabena na mengine mengi. Inasemekana wakati wa vita ya Majimaji Watanganyika walionekana kuwashinda Wajerumani, kwani idadi ya wanajeshi wa Tanganyika walikuwa wengi sana na walikuwa wameenea maeneo mengi ya kusini mwa Tanzania. Wajerumani walionekana kuzidiwa na Waafrika, na mwisho wa siku kiongozi wa vita wa Ujerumani alikuja na wazo jipya juu ya kupambana na Waafrika. Yeye hakutaka kupambana nao kwa risasi, bali aligundua kuwa dawa ya mapambano haya ni kuchoma moto mazao yao yote. Kwani Watanganyika walikuwa wakitumia muda mwingi kupambana na kuacha kuzalisha mazao kwa ajili ya chakula. Ukweli ni kwamba ushindi wa Wajerumani kwenye vita hii ulitokana na njaa baada ya Wajerumani kuchoma moto mashamba ya Watanganyika na kuwanyonga baadhi ya viongozi mashujaa waliokuwa wanaongoza vita hivyo. Tuone baadhi ya majina yaliyobeba historia ya vita vya Majimaji. Kinjekitile Ngw'ale. Huyu alikuwa kiongozi wa vita, alitokea maeneo ya Mto Ngarambe, Uzaramuni. Neno Kinjekitile lina maana kimenikubali. Haikufahamika maana ya kimenikubali. Na neno Ngw'ale lilikuwa na maana ya Kwale. Kinjekitile alipewa jina hili la Kwale kama utani tu kwa jinsi alivyokuwa akitembea na kushawishi watu, ndipo walipompa jina la Kwale au Ngwale. Lakini jina lake halisi ni Kinjekitile Mbonde, na alinyongwa mwanzoni mwa miaka ya 1905. Ndiye alikuwa kiongozi mkuu wa vita hii. Wilaya ya Songea. Mji huu ni moja ya wilaya inayopatikana mkoa wa Ruvuma. Asili ya jina Songea linahusisha sana vita vya Majimaji. Inasimuliwa kuwa upande wa Wangoni kulikuwa na viongozi wengi sana, lakini kulikuwa na viongozi kama akina Songea Mbano. Songea Mbano alinyongwa na Wajerumani kutokana na kujihusisha na mapambano ya vita vya Majimaji. Songea Mbano akiwa na wenzie walinyongwa kwenye ardhi ambayo leo tunaita Songea. Hivyo wilaya hii iliitwa Songea kama sehemu ya kumbukumbu ya kunyongwa kwa shujaa wa vita ya Majimaji. Nyekamitwe. Hili ni eneo linalopatikana mkoani Njombe. Neno hili ni la Wabena lenye maana mafuvu yanayomelemeta. Maana ya neno hili yanatokana na mapambano makali yaliyokuwa yamefanyika maeneo ya Njombe. Inafafanuliwa kuwa sehemu hii kulifanyika mapambano ambayo Waafrika na Wajerumani wengi walikufa. Hivyo kuweka kumbukumbu ya vita ya Majimaji, waliamua eneo hilo kuliita Nyekamitwe. Kibasila. Kuna mtaa na kuna shule inatumia neno la Kibasila. Ukweli ni kwamba Neno Kibasila lilikuwa jina la kiongozi wa vita ya Majimaji kwenye ardhi ya Uzaramo. Jina hili kwa mara ya kwanza lilitumiwa maeneo ya Mwembe Kibasila. Eneo hili la Mwembe Kibasila linapatikana pale Kariakoo gerezani palipokuwa stendi ya mabasi ya Scandinavia. Sehemu hii ya Mwembe Kibasila ndiyo sehemu ambayo shujaa huyo alinyongwa. Hivyo kuweka kumbukumbu ilibidi mwembe huo uitwe Kibasila na hata mtaa wa Kibasila na shule ya sekondari Kibasila.
Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, ukitaka kupata habari zaidi kuhusu historia ya vita vya Majimaji, tembelea makumbusho ya taifa ya Majimaji iliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Endelea kuangalia Tanzania Safari Channel na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Karibu Tanzania. Tumerithishwa, tuwarithishe.